Machi 12 mwaka 2024. Story kubwa ambayo ime break the internet ni inamhusisha mnyamwezi kuitwa Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi, pamoja na Harmonize aka Konde Boy bana. Kuna clip ambayo imesambaa kupitia mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram ikionyesha wawili hawa wakikutana na then kusalimiana, kitu ambacho hakikuwahi kutegemewa before, kwa sababu ni washikaji ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja, alafu design baadaye vitu vikawa vimetokea, kwa hakuna tena huo ushikaji ambao ulikuwepo. Sasa jana wameweza kukutana Ikulu, sehemu pekee ambayo walikuwa wamepata mialiko, walikuwepo watu tofauti tofauti, Mwijaku, Baba Levo na watu wengine wengi, kina Doto Magari na vitu kaa hizo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku au sabana aka Mwemba Balton aliweza kuposti clip kupitia ukurasa wake na kuandika kwamba nguvu ya mama haina mpinzani. Akamtagi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, amenipa maelekezo nimetekeleza, watu wa maana kabisa. Akamtagi Diamond Platnumz na Harmonize. Wamepeana mikono tayari hapa hapa Ikulu, unaelewa. Kwa hiyo yeye ndio anadai kwamba amewaunganisha, na hii ni kutokana na kupewa maelekezo na Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa maelezo ya Mwijaku. Sasa wapo watu wengi ambao wameonyeshwa kufurahishwa na hicho kitendo cha hawa wawili kukutana. Miongoni mwa watu ambao ni wasanii pia wakubwa ni pamoja na Rayvanny, Vanny Boy. Yeye ameweza kuipost kupitia Insta story yake na kuweka emoji ya moto kuonyesha kwamba anakubali kitu ambacho kimetokea. Lakini wapo pia baadhi ya watu ambao wametoa maoni yao, au sio bana. Huyu hapa anaitwa Kakole, yeye aliandika akasema Harmonize anashobokea watu sana, that's why atabaki kuwa mdogo kwenye game, thank you. Akaandika hivyo. Mwingine akaandika kubwa sana hii, kama umeipenda dondosha like. Mwingine akasema kama unasubiria new hits kutoka kwa Hamo gonga like pia, unaelewa. Inaonyesha kwamba washikaji sasa hivi design kama wapo sawa. Sasa kwenye ile video kuna sauti ambayo imesikika ya Harmonize kwamba akimwambia Diamond nitakupigia kesho, pokea basi, unaelewa. So inaonekana haijaishia tu kama kusalimiana, watapigiana simu pia kupeana maelekezo na vitu kaa hizo. Kumbukwe siku za nyuma Harmonize wakati anafanya show, moja kati ya show yake alisema kwamba sasa hivi haoni haja ya kuwa na beef na Diamond Platnumz kwa sababu anaona tayari kashakuwa mkubwa, kashakuwa tajiri, kwa hiyo hana haja ya kuwa na beef. Akasema atampigia wazungumze na vitu kaa hizo. So jana amekutana naye pia akamwambia atampigia, unaelewa. So imekuwa ni bonge moja la story. Sijajua wewe una maoni gani kuhusiana na huu mchongo. Unaona kama Harmonize anaenda kufeli akiungana na Diamond, ama unahisi Diamond ndo atafeli kuungana na Harmonize, ama ni aje ni aje? Unaweza ka drop comment yako pia hapo chini, lakini hakikisha tu umesubscribe kila kitu kuweza kwenda sawa kwa ajili ya update nyingi zaidi. Mimi naitwa Victor Brown, au sio bana? Till next time.